Shalom mpendwa mtoto wa Mungu, ni kusalimu kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati huu wa leo ni kukaribisha katika maombi. Majina naitwa John Salim, tuzidi kuimarika wakati wowote popote pale ulipo. Karibu tuombe. Baba, asante kwa neema yako iliyo kuu. Asante kwa ulinzi wako tangu majira ya asubuhi, mchana, jioni hata kufikia majira haya usiku wa leo. Twalitukuza jina lako kwa kuwa umwema sana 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 sana. Baba, ukaonekane juu ya kila mmoja wakati huu anayesikiliza maombi haya. Yamkini yupo mtu ambaye anapitia changamoto ya magonjwa. Yamkini yupo mtu ambaye anapitia changamoto mbalimbali ambazo anazifahamu katika fikra, katika mawazo yake. Baba, ukaonekane juu ya kila mmoja, ukaondoe kila aina changamoto juu ya kila mmoja. Changamoto yoyote iwe ya magonjwa, na iamuru sasa iachirie upesi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unateseka na magonjwa, amini ya kwamba Yesu Kristo anaponya, anaweza yote. Weka mkono eneo hilo ambalo linakutesa na Bwana Yesu anakwenda kukuponya sasa. Ninaamuru kila magonjwa yaliyokamata juu ya mwili wako yaondoke upesi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila magonjwa yaliyotengeneza juu ya mwili wako ninayasambaratisha. Maumivu ya kichwa, maumivu ya miguu, maumivu ya tumbo, vidonda vya tumbo, maumivu ya kifua, kila maumivu yoyote ambayo unahisi leo ni mwisho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kuchovya kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kama unateseka na changamoto mbalimbali za kiuchumi kwenye biashara yako ama kazi yako, Bwana Yesu anatengeneza njia pasipokuwa na njia na kuinua kiuchumi kuanzia sasa kupitia biashara hiyo. Biashara yako naita wateja kutoka pande zote, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, wakamiminike kama mvua katika jina la Yesu Kristo. Ukaone faida wala sio hasara kwa jina la Yesu Kristo. Pale kazini kwako, katika kazi ambayo unafanya, Bwana Yesu akulinde, akuepushe na maadui tangu sasa kupitia jina la Yesu Kristo, na fedha utakazozipata zikafanye kazi inayopaswa, ukaone faida, ukaone faida. Pepo chuma orete anayekula pesa ashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Tunamng'oa, tunamsambaratisha kuanzia sasa. Yamkini unapitia changamoto ya mahusiano, wewe uliokuwa katika ndoa, Bwana Yesu anatengeneza njia pasipokuwa na njia. Naziunganisha ndoa zilizotengana, naziunganisha ndoa ambazo zina mafarakano. Kuanzia sasa, mke akampende mume, mume akampende mume, mume akampende mke kwa jina la Yesu Kristo. Mke akampende mume kwa jina la Yesu Kristo. Mke akampende mume kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mke akampende mume, mume akampende mke, ndoa ikaimarike kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Yule ambaye ni binti anahitaji kuolewa, ninaomba maombi haya na Bwana anakwenda kutengeneza njia. Bwana Yesu, onekana juu ya binti huyu ambaye anahitaji kuolewa, anahitaji mume atokaye kwa Bwana. Baba, ukampatie kuanzia sasa katika jina lako lililo takatifu. Ninaamuru kila kilichozuia baraka hii kikashindwa kwa jina la Yesu Kristo, na sasa ukapokee kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Yule kijana ambaye anahitaji mke akapokee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, aonekana juu ya wote ambao wenye mahitaji mbalimbali, ukawatendee mambo yaliyo makuu, muujiza wa kufanana nao kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, amen. Niandike tuko pamoja. Barikiwe sana.